Watunge wazazi wako. Birru abaakum tabarrukum abnaukum, waheshimuni wazazi wenu, watoto wenu na nyinyi watapata heshima. Waifu an nisai nnas taifa nisaukum, wanawake wa watu siwe na haja nao, na mke wako watu watakuwa hawana haja naye. Ule mmoja aliposoma hadithi hii akasema, ni kweli, mimi maisha yangu sijasema na mwanamke kwa nia mbaya, na Mtume sema ukitofanya hilo mke wako hafanyiwi ubaya. Akaambia mke wangu, toka utembee barabarani na uso wazi, tembea tu. Mtu akifanya jambo lolote nyamaza tu, kisha uje uniambie. Katembea kule, pita, la haula, ulimwengu umeharibika, la haula, watu wakajificha. Akaenda mahala kidogo, akatokea mmoja mvulana, akaja akambusu tavu, kisha la haula wala quwwata, wewe ni mke wa shekhe, la haula. Akaja akamwambia shekhe, mmetembea kote hakuna watu wote walikimbia barabarani isipokuwa mmoja tu. Akamwambia naam, mimi siku moja nilimwona msichana mimi nikambusu tavu lake, ndio dhambi yangu nilofanya. Basi ndio waifa nisai nasi taifa nisaukum, jizuilie na wanawake watu na wake wako watahifadhika. Ukaenda kufanya utakalo na wewe utafanyiwa usilotaka. Wewe kafanya utakalo kisha na wewe utafanyiwa, wala usikasirike. La kama tadinu tudanu, ufanyalo utafanyiwa. Ulifanya stahimili na wewe ufanyiwe. Ulifanya stahimili ufanyiwe. Kwa nini usifanyiwe na wewe umefanya?